Kwa majina naitwa Geoffrey Kabuje, ni makamu mwenyekiti wa kikundi cha wajasiriamali na maendeleo, kwa kifupi WANAMA. Siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 ni siku ambayo tumeichagua sisi kama WANAMA kuja kushare kile ambacho tumewekeza mwaka mzima katika kundi letu, kuja kushare na kikundi na kituo hiki cha Rahma Orphanage Center. Waswahili wanasema ukiwa peke yako unatabasamu, lakini mkiwa wengi mnacheka. Basi sisi kwa pamoja tumekuja kucheka pamoja na watoto wanaopatikana kwenye kituo hiki cha Rahma Orphanage Center, na hili hasa ndio lengo kubwa ambalo tumekuja kulifanya leo siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023. Lengo kubwa ni moja tu. Lengo kubwa ni kurudisha kwa jamii kile ambacho sisi kama kikundi tumeweza kukusanya kwa mwaka mzima ambao kwa mwaka wa kikundi umeisha jana, kwa maana ya tarehe 8 mwezi wa 12. Kwa leo tunaanza mwaka mpya wa kikundi kwa maana ya tarehe 9 mwezi wa 12. Basi tunaona ni wasaa mzuri wa sisi kuja kushare nini ambacho tumekikusanya kwa mwaka mzima kama sadaka, kuja kufurahi pamoja na wenzetu.
Kwa jina naitwa Athmani Hemedi Kabamba, ni mkuu wa makao ya Rahma Orphanage Center yanayopatikana katika manispaa ya Iringa mjini, mtaa wa Kiasa Kilolo. Kwa leo tarehe 9 Disemba kwetu imetuongezea furaha mbili. Kwanza ni siku ya uhuru wa Tanganyika, lakini jambo la pili tumepata furaha ya mioyo yetu imekuwa ni mipya. Furaha hii imesababishwa na kikundi cha Wanama kilichopo hapa Iringa. Wameona kwa busara waje kufurahi na sisi, kwa sababu tabasamu la wao peke yao halitoshi, isipokuwa wakiwa na sisi wanaweza kucheka na sisi, na kwa kweli leo tumecheka. Kubwa waliokuja hapa wamekuja kufurahi na sisi na kutupatia sadaka, anasema kurejesha kile ambacho Mungu ameweza kuwaruzuku katika kipindi cha mwaka mzima. Sisi Rahma Center ni kituo cha malezi ya watoto yatima, na huduma tunazozitoa hapa, tunatoa huduma ya malazi, tunatoa huduma ya chakula, tunatoa huduma ya elimu pamoja na afya. Ndugu zetu hawa wameona kwamba sehemu hii Rahma ni sehemu stahiki ya kuja kufurahi na sisi, na kwa ujumla sisi hatuna cha kuwalipa. Walichokifanya ni kitu kikubwa sana katika jamii. Wametuachia somo sisi pamoja na watoto ambao tunawalea hapa. Kwa hiyo tuna deni, walichotupa na kutuonyesha ni deni kwetu sisi kwa maisha ya baadaye. Wao wametekeleza wajibu wao, kazi imebaki ni kwetu sisi. Kipi tutakachokifanya baada ya wao kuondoka? Hakuna sadaka kubwa katika mafundisho ya kiimani kama kuingiza furaha katika nyoyo za watu waliokwisha poteza matumaini. Na bila shaka jamii yetu hii ni jamii ambayo ilikwisha poteza matumaini, lakini ndugu zetu Wanama wamekuja kuweka furaha katika nyoyo za watu waliokwisha poteza matumaini. Hasina lugha nzuri ya kushukuru zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu awabariki katika shughuli zao, katika biashara zao, awaongezee kipato na aondoshee mabalaa. Ombi langu kwa wengine, kama walivyofanya hawa Wanama, basi na wao wawaige, kwa sababu tunahimizwa kuiga tabia njema kwa watu.
Anza na majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Lulu Magesa Smith. Ninasoma kidato cha tatu, ninaishi hapa kituo cha Daru Rahma Orphanage Center. Kusema kweli, kwa leo tunashukuru sana kikundi cha Wanama wamekuja kututembelea. Tulikuwa tushapoteza matumaini na saizi tunafarijika, tunahisi na sisi tupo hapa duniani. Tunashukuru sana kwa walivyokuja kutuona. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.